Naam, ndani ya boksi hii leo mtazamaji wa Kemgongo TV na unayetufuatilia kwenye Sport Kick, tuzungumze kuhusiana na beki gani alifanya vyema, beki gani bora wakati nani hapo Damiano na Luka naye ambao wamewahi kucheza timu zetu hizi kubwa Simba, Yanga. Mimi ninao watano, ngoja ni wataje alafu utakuwa unaniambia je, huyo anakubalika kuwa besti?
Yes. Sawa. Okay.
Nianze na Vincent Bossou. Huu ni mmoja beki ambaye amekichapa pale Young Africans. Mrefu kwa kimo, mzuri kwenye kichwa na mambo mengine.
Yes.
Huyu vipi?
Taifa lake lilikuwa ni Mkongo, sio? Alikuwa Togo.
Togo. Alikuwa Mtogo.
Okay. Yes. Moja ya beki bora ambaye alicheza Jangwani pale.
Yeah.
Though kipindi hicho nadhani Yanga ndo alikuwa anajitafuta tafuta sana. Walikuwa katika kipindi cha ukata.
Yep.
Yes, lakini kwa kipindi kile alikuwa ni moja ya beki bora ambaye alifanya vizuri kwa Young Africans. Ila so, kwa kipindi hicho mpaka sasa huwezi kumpa hiyo title kwamba ni best.
Ni best.
Yes.
Okay. Sasa tukiachana na Vincent Bossou ambaye ni Mtogo, tumemtazama hapo. Kevin Yondan Patrick ama Kevin Patrick Yondan, lakini wengine walikuwa wanaendeleza mbele jina anaita Cotton. Cotton Juice.
Au kwa vizazi vyetu sisi, malika yetu haya tulimshuhudia kwa macho tukaona kitu ambacho amekifanya. Si Young Africans tu, amefanya mpaka katika timu ya taifa.
Yeah.
Ni moja ya beki bora ambaye nilimshuhudia kwa macho yangu. Alikuwa anafika kweli kweli. Si mipira ya juu, si mipira ya chini, alikuwa anafika kweli kweli, alicheza vizuri sana na though Yanga ilikuwa inajitafuta na hapa na pale mafanikio madogo madogo ambayo alikuwa anayapata, lakini alikuwepo pia katika hicho kipindi. Kwa hiyo kwangu namuona pia ni moja ya mabeki wazuri kwa kipindi hicho cha ambacho yeye alikuwa anacheza, lakini ukija ukifananisha na wa sasa hivi unaona yes, anaingia anatoka, anaingia anatoka, bado hajawa katika ile rank ambayo unaweza ukampa crown.
Okay. Na kupeleka Msimbazi, kuna mchezaji alishawahi kuja pale na akacheza vizuri, alitokea Azam FC, namzungumzia Serge Pascal Wawa.
Kwa mafanikio ya Simba kipindi kile alikuwepo. Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu.
Nadhani ubingwa wa mwisho alikuwepo wa Simba ya.
Ubingwa wa mwisho alikuwepo. Yes, na hata alicheza pia robo finali ya CAF Champions League. Ni moja ya beki bora ambaye aliwasaidia sana Simba kwa kipindi chake.
Yeah.
Aliwasaidia. Ukitaka kuandika majina ya mabeki ambao walikuwa msaada wa Simba huwezi kuacha jina lake pembeni. Kwa hiyo ni moja ya beki ambaye kwa Simba ameweka historia ya mafanikio mengi.
Yeah.
Kwangu naona pia ni beki bora kwa enzi zake.
Okay. Nadir Haroub Ali Cannavaro, Young Africans.
Okay. Young Africans ni moja ya timu ambayo imebarikiwa sana mabeki. Mabeki wake tena wanakuwa wazawa.
Yeah.
Cannavaro, yes. Cannavaro ni moja ya beki bora. Yeah, ni moja ya beki bora ambaye amefanya vizuri.
Anastahili kuwa best.
Anastahili kuwa best, yes, kwa wakati wake.
Okay.
Lakini sasa hivi tuna wachezaji wengi wenye umri mdogo. Nadhani kwa ukimlinganisha naye, ukiwalinganisha wa sasa hivi na enzi za zamani kidogo inaweza ikawa wale hawakufikia mafanikio ambayo hawa wameafikia.
Kipi hasa cha Cannavaro ambacho naweza kukizungumza hiki ni cha utofauti zaidi?
Uwezo wake wa kuwa kiongozi ndani ya uwanja.
Kiranja, captain.
Yes. Uwezo wake wa kuwa kiongozi ndani ya uwanja, discipline ya hali ya juu, anaweza kutuliza tempa za wachezaji wenzake na kuweza kurudisha morali ile ambayo imepotea, kuweza kufanya mikimbio sahihi na kuweza kuokoa hatari ambazo zinaifesi lango la Yanga. Kwa hiyo naona ni moja ya beki bora ambaye kwa wakati wake alifanya vizuri.
Kabisa.
Sasa hivi tunao bora, lakini walijifunza kutoka kwa kaka zao ambao walipita pale. Kwa hiyo kwangu crown hiyo nampa kwa sababu ni moja ya beki ambaye aliwakilisha vizuri Young Africans, aliwakilisha vizuri timu ya Taifa Stars, aliwakilisha vizuri katika mashindano tofauti tofauti.
Yeah.
Kwangu the best.
Okay, sawa. Shukrani sana Damian kwa hicho.
Shukran sana.
Bana, tulikuwa tunaangazia kwenye ndani ya box na tumewashindanisha baadhi tu ya mabeki wakati ambao wamewahi kuchapa Simba, lakini wamekichapa pia Yanga. Wengine wamekichapa kote kote kama Kevin amecheza Simba, amecheza Yanga vile vile. Na tumeona wazi kwamba mchambuzi wangu hapa ambaye ni Damiano yeye amesema Nadir Haroub Ali Cannavaro ambaye kiasili ama uzawa ni Zanzibar, lakini sisi sote ni Watanzania bana, Na alikuwa akikichapa kama ni kwenye issue za Zanzibar Heroes alikuwa anakichapa kule, lakini issue za taifa Tanzania alikuwa anakichapa vile vile, lakini kwenye klabu alikuwa anacheza Young Africans na akiwa kiranja ama kapteni wa timu hiyo. Kufika hapo hatuna la zaidi, tukushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi na kutufuatilia, lakini umekuwa mfuatiliaji wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa na vinafanyika hapa hapa ndani ya channel yetu nzuri kabisa Kemgongo TV. Cha msingi, endelea kuwa mwanafamilia na kutufuatilia kwa kulike, kushare, comment, lakini kwa wewe ambaye bado subscribe ili uwe sehemu ya familia bora ya Kemgongo TV. Kwa niaba ya mwenzangu Damian Haula ambaye tumekuwa naye hapa, mchambuzi wa soka, mimi ni Charles Fabian. Nyuma ya kamera aliyefanya tuonekane kwa uzuri namna hii ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.